Wadaku, welcome back. Tunaendelea na udaku, tunaendelea na mshenee kwa kina Albert Ojwang. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Sasa wadaku, hamjiulizi ya kwamba ni kwa nini Albert Ojwang alitolewa kwa mochwari akapelekwa direct kwa nyumba ya mama yake? Mbona hakupelekwa kwa nyumba yake? Na ile nyumba yake alikuwa ndiye amejenga, ndiye alikuwa bado hajaingiza. Aya, mnaona kuna mama mwingine pale kafupi kafupi hivi kalikuwa kamevaa top ya red na skirt ya black. Huyu mama alikuwa analia, analia akitoa makamasi, alikuwa analia akitoa machozi, yani makamasi natoka kwa mapua, kwa masikio, wapi. Huyo mama alikuwa rafiki wa Albert Ojwang hivi, kufa kupona, kufa kupona. Kuna wakati huyo mama alikuja akakonektia Albert Ojwang msichana mwingine kando na huyu mwenye baby mama wake. Sasa ikakuja ikasemekana ya kwamba huyu baby mama wake ako na mimba. Sasa ikawa Albert ako na huyu msichana na ako na huyu msichana mwingine, ako na huyu msichana mwingine. Sasa huyu bibi yake rasmi huyu hata si bibi, girlfriend. Huyu girlfriend yake huyu girlfriend wake Albert Ojwang. Huyo msichana alikuwa anakuja kwa kina Albert Ojwang kumtembelea wakati Albert alikuwa ametoka shule. Juu shule alikuwa anafundisha Mombasa. Alikuwa anafundisha Mombasa. Sasa wakati alikuwa anakuja nyumbani, huyu mwanamke anakuja kumtembelea, anakuja kumuona. Hata wakati polisi walikuja kumchukua kwa mikono ya mama yake, walimchukua akiwa na huyu msichana wanakula. Albert Ojwang ni mtoto ambaye alikuwa anapendwa na mama yake sana. Lakini yule msichana, ule mwanamke, ule alikuwa rafiki wake hivi mbusia ngonia. Yaani sisi Waluo wanasemanga ufuli na upata, yani hivi. Yaani awawachani. Albert anaweza enda kula kwake breakfast, anaweza enda kukula kwake lunch, anaweza kwenda kukula kwake dinner. Kwa sababu huyu mwanamke alikuwa connection sana na Albert. Albert akitoka hapo anaenda kwa shosho yake. Unaona, kuna kashosho kengine hapo kalikuwa kanalia kamejishikashika hivi kashosho. Kalikuwa kanalia. Sasa mamake Albert Ojwang hakukuwa anataka Ojwang akuwe anaenda kwa huyu mwanamke mfupi, huyu Katumani, huyu mwenye alikuwa analia ovyo ovyo. Mama yake hakukuwa anataka aende huko. Kuna wakati siku moja mgogoro ikakuja kule kwa ile boma. So wakati huyu msichana alileta mtoto, huyu sasa bibi yake Albert Ojwang alileta mtoto kwa hiyo boma yao. Sasa wanataka wanywe mtoto, mama anataka aone mtoto. Sasa yule Katumani alikuja akasikia uchungu, akasema ni aje mimi kuna msichana nilikuwa nimempia. So Albert Ojwang kuna msichana alikuwa anaenda naye kule Mombasa, alafu huyu bibi yake alikuwa amekaa ushago. Haya mawaidha yote, huyu mwanamke wake mwenye ako na mtoto, huyu baby mama wake alipewa hayo mawaidha na familia yake. Wakati Albert Ojwang alikufa, ripoti ilipatikana amekufa kama leo. Yaani kama leo, ripoti inapatikana amekufa leo. Hiyo kesho hiyo leo ndio wakakuja wapi? Wakakuja Nairobi. Unaona? Wakakuja Nairobi kujua what is going on, mtoto wangu kwa nini, kwa nini, kwa nini, mambo mingi, unaona? Sasa Albert Ojwang alikuwa amejenga ile nyumba. Kuna mwanamke alikuwa anataka kuingisha na yeye kando na huyu baby mama wake. Huyu mwanamke baba mtoto, huyu mama mtoto huyu, baba ndiye alimpenda hivi. Hivi. Nani hivi? Lakini mamake alikuwa anasema huyu msichana ni mkubwa kwa mtoto wake. Upo. Huyu msichana ni mkubwa. Ojwang, huyu msichana hakukuwa na, yani unajua kuna mtu unaweza kupewa umpendi. Ukweli tu useme umpendi, unaona? Yani kuna mtu unaweza kufanyiwa connection na umpendi. Lakini kuna ule mwenye unaweza kufanyiwa connection na unampenda. Sasa huyu alikaa pale kwa sababu ya kufanya nini? Kwa sababu ya mtoto. Sasa ikakuwa to share responsibility. Mimi nitalea mtoto, wewe utanitumia matumizi ya mtoto. Unanipata? So huyu msichana hata alikuwa anaenda kwa kina yake mama ke Ojwang, anaenda kupewa chakula ya mtoto, anaenda analala huko. Akienda huko, shosho yake Kabebi anaongea na Kabebi. Lakini huyu mwanamke anaenda kule kwa nyumba yake. Mlikuwa mnaona ile nyumba yake ya Ojwang ndio mpya, Haikukuwa hata na kiti, ilikuwa na only kitanda. Na hiyo kitanda ni Ojwang alikuwa anaenda tu analala pale siku mbili siku tatu, anarudi wapi? Masomo. Wapi? Mombasa. Ndio alikuwa anafanya masomo yake, anafundisha kule Mombasa University, sijui secondary ama sijui primary ama whatever, anafundisha kule. Unaona, hata hiyo siku maaskari walikuja kumshika Albert Ojwang alikuwa amekaa, ndiye amekuja, ndiye alikuwa amekuja kama asubuhi nani, yani asubuhi yake keshowe ndiye akafanya nini, akashikwa. Huyu mwanamke wa Albert Ojwang huyu alikuwa ana exhaust internet nani, Twitter ya Albert Ojwang alikuwa ana exhaust WhatsApp, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, everywhere platform. Alikuwa anajua pin. Unaona, before hiyo mambo ilipuke, huyu mwanamke wake ni mtu akili sana, ni mtu mwenye ako na akili. Huyo mwanamke baby mama wake Albert Ojwang ni mwanamke ambaye ako na nini, hako na akili. Wakati Ojwang alikufa, huyu mwanamke wakati akarudi kwao, alirudi kwao, watu wako wakamuuliza aje, mama, utakaa kwa hiyo boma ama utaenda mahali kwingine? Msichana akasema aje, kwa sababu niko na mtoto, mimi ninaweza kaa kwa hiyo boma. Na unakaje kwa hiyo boma na hawajakuletea mahari? Wakati Albert Ojwang ilikuwa imefika wakati wa grave, huyu msichana alipewa advice, akaambiwa aje, usijaribu kuchukua mchanga ukashika ukaweka. Huyo msichana baby mama wake Albert alisikia ya kwao, which is true. Hata mimi namsupport. If I was there, pia mimi ningemsupport. Hafai kushika mchanga. Hawakuenda kwao, hawakukanyaga kwa kina huyo msichana. Hawajui mama yao msichana, hawajui baba yao msichana. In short, hawajui hata gate ya huyo msichana. Muna expect. Kwanza huyo msichana alifanya makosa sana kukaa pale chini kwa grave. Alifanya hiyo ni very big mistake. Angekaa kando. Angekaa kando, akuwe tu mpenzi mtazamaji. Mpenzi mtazamaji. Mnaniona? Lakini lengo la Ojwang ilikuwa kuoa huyu msichana. Lengo lake ilikuwa kumuoa, kumweka kwa boma. Lengo la Ojwang alikuwa anataka kuoa more than 3 wives. Kuna vidosho wawili, wasichana wawili wenye walikuwa wamejulikana, lakini ilisemekana msijaribu kujiintroduce ati nyinyi ni watu wa Ojwang. Msijaribu kujiintroduce. Sasa huyu ndiye akakuja sasa akafunika ile akafunikwa ile uchi. Unaona? Ile uchi unafunikwangwa, yani mtoto wako anafunikwa kuja, wewe ndio bibi yake, sema wewe ndio bibi yake, wewe ndio umekaa waje. Unaona? Huyu msichana amejuana 2021, 2022, 2023. Kwa sababu huyo mtoto ni wa 2022, 2022 mwisho mwisho, 2023, 2023, 2024. Huyu mtoto wake ako na akielekea sana 2.5. Ni 2.5. Wakukuwa wanatarajia kupata mtoto. Kwa sababu Ojwang alikuwa na lengo la kupea mwanamke mimba, kwa ule mwanamke mwenye huyu mwenye alikuwa analia sana, alikuwa anataka kumpea, ndiye alikuwa na lengo la kumpatia mimba. Lakini sasa naye Mungu ni nani? Akampiga character development, akapea huyu msichana mimba. Umeona? Huyu msichana hakukuwa na meza P2, P3. Huyu ndio mtoto wake wa kwanza. Hivi. Huyu ndio mtoto wake wa kwanza. Unajua mnajiuliza ni kwa nini huyu mtoto wake Albert Ojwang anafanana na brother yake Ojwang. Unajua watu wengi mnajiuliza hiyo swali. Huyu mtoto mbona anafanana na huyu? Aje sasa? Aje sasa? Different ya sura ya huyo mtoto iko mbali sana na hiyo familia. Mbali sana. Unaona, wakisimama pamoja na huyu brother yake Ojwang, mtoto anakaa hivyo, hata hakuna cha DNA test. Wanafanana. So huyu mtoto anafanana na familia. Huyu mtoto anafanana na familia. Sasa huyu mwanamke after 40 days hawezi nyolewa, hawezi chongwa nywele, hawezi fanya chochote.
Huyu sio mwanamke original na hakukuwa mwanamke wa Albert Ojwang. Huyo ni kwenda kufagia nyumba kama kawa kama dawa, ni kwenda kufanya vitu zake kama kawa kama dawa, alafu anafanya nini? Anatoka. Ako uhuru wa kutoka. Hata saa hii akiamua atoke, anatoka. Anaenda, anafanya mambo ingine. Do you getting me? Are you getting me guys? Aya. Ukikuja kwa upande wa Albert Ojwang. Ojwang ni mtoto mwenye amelelewa na miti shamba. Sasa leo acha niwape sasa recipe, yani acha sana niwape udaku legit. Yule mtoto alipatikana kwa shida. Yule ni yule mtoto alipatikana kwa madawa. Amezaliwa kwa madawa. Amegrow kwa madawa. Alafu wamemuua, amezikwa na madawa. Babake Albert Ojwang ni mwana kanisa. Anajua Biblia kusoma, neno la Mungu. In short, ni pastor. Ni pastor kusema Bwana asifiwe. Babake Albert Ojwang ako na hii roho vile nimewambia hapo awali. Hapa, hapa nyeupe. Hapa nyeupe, roho pamba. Yaani mwanaume ana roho safi. According vile anaongea kiheshima. Unaona? Yeah, you getting me? Anaongea kiheshima. Yaani anaongea kwa mstara mstara. Ojwang aliletwa na akalalishwa kwa nyumba yao. Reason hawezi akalala kwa nyumba yake. Why? Hakukuwa ameoa. Hakukuwa na bibi. Hakukuwa ametambulisha bibi. Hakukuwa amepeleka mahari. In short, hiyo nyumba hata hakukuwa amelalishwamo na bibi. Anapelekwa hapo why? Sasa anapelekwa kwa nyumba yao. Ingelikuwa Ojwang ameoa msichana, amemweka kwa nyumba, amemletea mahari, amemfanyia kila kitu all the way from Nairobi, Kisumu, from Kisumu to Homa Bay, angeweka kwa nyumba yake. Kichwa iangalie nje, miguu ziangalie ndani. Lakini kwa baba yake walimweka kichwa ikaangalia nje, nini, miguu zikaangalia nje, kichwa ikaangalia ndani. Are you getting me? Kwa sababu pale ndio alikuwa anafanyia tambiko. Pale ndio alifanyia tambiko na mila na desturi ndio alifanyia pale. Vile Albert Ojwang aliingia kwa nyumba hivi, hivyo ndio alimfanyia. Kuna mzee alikuwa hapo na punda. Kuna jamaa mwingine hapa alikuwa anaongea na microphone. Anaongea na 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 na. Na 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 na. Unaona? Alikuwa anaongea. Alikuwa anaongea kimafumbo. Wengi walikuwa wanafikiria maybe ni wimbo, lakini hiyo ilikuwa kulaani. Albert Ojwang amelaani, yani wame, yani wacha niseme hivi, wacha niweke hii vizuri. Albert Ojwang ni mtoto ambaye amerogwa. Yani ni pronounce aje? Ni mtoto ambaye wamemlaani. Wamemlaani, yeye akalaani wale wenye walimuua. Albert Ojwang amekuwa na protection kali sana. Ndio maana spirit yake imekuwa ngumu kutoka. Na let me tell you guys, bado spirit yake haijatoka pale. After 4 days, 4 days ama 40 days. So mliona kuna moto kubwa ilikuwa pale, ilikuwa watu walikuwa wanaota. Hiyo moto itatoka hapa after 40 days, 39 days ya 40 wanatoa. Hiyo jivu watachukua waende watupe baharini. Wakimaliza kutupa hiyo jivu baharini, hizo kuni wafanye nini? Watupe. Watupe. Ama waote tu moto ishe, hiyo jivu waeke kando. Are you getting me guys? So serious, hii Albert Ojwang ameuliwa na Albert Ojwang hajalala pale vizuri. Yule mtu amewekewa madawa. Na ndio maana unaona pale kilikuwa uchungu, ilikuwa kilio. Kila mtu alikuwa analia. Kila mtu alikuwa analia. Na ndio ujue wale wenye walimuua Albert Ojwang, matokeo mtayaona. Matokeo mtayaona. Upo. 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 Hiyo ni udaku. Na this is the reality. Urushe mawe, ukose kurusha mawe. Hii ni ukweli.
Unipende usinipende, hii ni ukweli. Nimekupatia ukweli wa mambo vile kulikuwa, na hii ni mila na desturi za Wajaluo. Ingelikuwa yule mwanamke ni rasmi wa Ojwang, after 40 days angenyoa, after 40, 40, hiyo 40 days angeoga manyasi, angetafutiwa mwanaume mwenye wa ukoo ndio amrithi akae kwa ile nyumba, lakini hiyo nyumba itabaki hapo. Aidha mama atachagua kijana yake akuwe mkubwa ama ikuwe store. Huyu msichana atakuwa anaenda anafagia, mtoto anacheza cheza pale ndani, yani hiyo nyumba kufurahisha tu, mtoto acheze cheza pale ndani zilege kwake, kiita baba nini nini, lakini kuna something is not going good somewhere, something is fishy fishy. Anyway, nitaongeza nini zaidi ya hapo? Nimewaambia kila kitu, nimeshawapea kila kitu. Thank you very much. Na ukikuwa duniani, tafuta rafiki yule ambaye atakulia. Kama huyu mwanamke amelia sana Albert Ojwang, amemlia na machungu kwa sababu ile connection alikuwa anamfanyia. Albert Ojwang ni mtu mwenye hangeweza kusimama kwa msichana anatongoza. Unajua kuna wale wanaume wenye wanakuanga yani wanaogopa kutongoza. Sasa haya alikuwa kwa hiyo category. Alikuwa kwa hiyo category, yani ni ule mtu mwenye lazima asimamiwe. Asiposimamiwa hawezi. Na ni ule mtu lazima akikula mtu akule kama ame switched off the light. Ndio maana unaona story ya Albert Ojwang ilifanya kila mtu alikuwa anajiumauma, unajiuma, kesho unaamka leo anasema hii, kesho kutwa anasema hii, yani kingine anasema hii. Alikuwa blood group O positive. On top of that ni mtu mwenye amelelewa na madawa. So hata ile kulala kwenye amelala pale, ule mtoto hajalala pale, hata angaisha wale watu, mtajua mjui. Thank you very much.